Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Habari kubwa kwa sasa kwa Guinea inamhusu msanii Grand P, na kama unavyofahamu ukiachana kwamba huyu jamaa ni mdogo sana, lakini ana umri mkubwa miaka 32, na ukiachana hilo pia ni tajiri mkubwa, lakini umaarufu wake kwa hapa Afrika alikuwa akizingatiwa zaidi kutokana na baby ambayo alikuwa anaimiliki, ni mpenzi wake, na ni mpenzi ambaye walidumu kwa muda kidogo, na hii ilipelekea wao kuweza kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana kwamba udogo wa kiumbo wa Grand P, lakini ukubwa umbo wa mpenzi wake aitwaye Eudoxie Yao. Huyu ni mrembo modo kutokea Ivory Coast. Kama unavyoona kwenye picha hizi mbalimbali, ni mrembo ambaye anaonekana kuwa na umbo kubwa sana, na ukimtazama huyu Grand P ni mdogo sana, na hivyo watu kwa wana maswali mengi, kila mmoja akijiuliza la kwake. Na mwezi March Grand P aliamua kumpropose live kwenye TV, na hiyo ni hatua ambayo aliamua kuichukua kutokana na mwezi mmoja kupita kuzinguana, ni kila mmoja kuzishika hamsini zake, kuachana kwa muda baada ya mrembo huyo Eudoxie Yao kudai ya kuwa Grand P alikuwa akichepuka na warembo wengine, hivyo akachukizwa na hicho kitendo. So baada ya muda akarudiana na Grand P, akaamua kuchukua maamuzi hayo, yani kumsurprise kwa kumpropose live kwenye TV. Kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuwa gumzo kwa mara nyingine kumhusu Grand P ni kwamba ameanza kuonekana na mrembo mwingine kabisa ambaye haijafahamika ni nani, lakini anatajwa kuwa huyu ndio mpenzi wake mpya kwa sasa, na tayari imekwisha kuthibitishwa kuwa yule Eudoxie Yao wamekwisha kuachana, and that's why Grand P ameamua kuwa na maisha mengine kabisa upande wa mahusiano, and huyu ndiye mpenzi wake mpya wa sasa ambaye naye pia ameweza kuzua gumzo, ukiachana kuwa kuna utofauti mkubwa sana ukiachana ule ex wa Grand P ambaye walikuwa naye na kuweza kuwa na gumzo kubwa sana kutokana na umbo na the way ambavyo alikuwa amebarikiwa yule mrembo Eudoxie Yao. Lakini pia huyu sio kwamba ana nyama na steak, lakini bado ni mkubwa, yani ni mrefu upande wa umbo, na bado mashabiki kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema, huku wengine wakisema kwamba huyu jamaa ni tajiri na linapokuja swala furaha huwa analipa kipaumbele sana, so ameamua kuendelea na maisha yake, na wengine wakisema kwamba Eudoxie Yao alikuwa hapa kwa ajili tu ya kupata pesa na umaarufu, yani alikuwa akimtumia Grand P, sio kwamba alikuwa akimpenda. Na hiyo ni kauli ambayo watu wengi sana wameweza kukubaliana nayo. Sasa ukitazama picha before na Grand P na ex wake Eudoxie Yao kama ambavyo unaona, na picha sasa ni Grand P na huyu mrembo wake mpya wa sasa. Nataka kushusha comment, Grand P ni sehemu gani ambapo unahisi amekaa, yani yuko mahala pake? Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.